Referee was correct in a game of Egypt versus South Africa kuamua kwamba ile pale sio penalty. It was not a penalty na referee alikuwa correct kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ya sheria yenyewe ambavyo inasema. Sheria inasema kwamba not every handball it is an offense, yani kwamba sio kila mguso wa mkono basi ni kosa. Inategemeana na mambo haya matatu makubwa. Kwanza ni body movement ya mchezaji. Mchezaji anaenda kwa upande gani, lakini pia hata mpira umetokea upande gani. Hayo ni mambo ya kuzingatia. Lakini pia jambo la pili ni proximity. Proximity manake ni ule muda ambao mchezaji alikuwa na nafasi ya kuweza kuokoa mkono wake usigusane na mpira. So kama muda unakuwa ni mchache zaidi, basi refarii anakuwa na uhuru wa kuamua kwamba hiyo sio penalty. Lakini pia kitu kingine ni deflection, ambayo hii pia ndio imekuwa ikitokea kwa wachezaji wengi sana kwenye UEFA Champions League, watu wanashika lakini inakuwa inakataliwa kwamba sio penalty. Ukitazama kwa hili tukio hapa, ukitazama kwa mfano kama hii penalty, ni ngumu sana kusema jamaa angeweza kuinuka hapo, kwa sababu tayari mwili wake unaangalia chini. It is a natural condition kwamba lazima tu anaenda chini, hawezi kujirudisha juu, na huo mkono lazima tu utatafuta balance ya kwenda chini. So mpaka hapo it's not a penalty. Referee alikuwa sahihi kabisa kwa kufanya hayo maamuzi, na hii ni kwa mujibu wa sheria ambavyo inasema kwamba not every handball it's an offense. Referee ana ule uhuru wa kuamua katika kila tukio na kutokana na mazingira ya tukio husika. Ndio maana marefari wanachukua muda mwingi sana, wanakuja wanaamua kwamba sio penalty, na hii imewekwa kwa ajili tu ya uungwana, kwa sababu matukio mengine huwa unaona kabisa haikustahili kuwa penalty, ni bahati mbaya. So hilo limepewa nafasi na IFAB, shirikisho ambalo linasimamia masuala ya utungaji sheria wa soka, na hii imeanza tangu mwaka 2021.